Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema.
Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Leo ni Jumatatu katika juma la tano kipindi hiki cha Kwaresima. Lakini kwa namna ya pekee kwa sisi wanajumuiya wa parokia ya Chuo Kikuu tunafanya misa hii maalum kwa ajili ya kumkumbuka mpendwa wetu, baba yetu hayati Monsinyori Deogratius Mbiku, ambaye siku ya leo tarehe 4 mwezi Aprili unatimia mwaka mmoja tangu alipofariki dunia. Ni tukio ambalo ni zito kwetu sisi lilipotokea wakati huo mwaka mmoja uliopita, kutokana na namna ambavyo tulikaa naye kama baba yetu, na si sisi tu hapa Chuo Kikuu, lakini pia kwa jimbo la Dar es Salaam. Hata leo tunashukuru mapadri kadhaa wameshiriki pamoja nasi katika ibada hii, lakini zaidi hata katika kanisa la Tanzania kwa ujumla. Baba Monsinyori Deogratius Mbiku alilitumikia kanisa kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote. Alitangaza imani bila kusita kwa maisha yake na kwa mafundisho yake. Na ndio maana tunaona tuna kila sababu ya kuienzi siku hii na kuweza kufanya ibada ya misa takatifu maalum kabisa, tukimkumbuka yeye, lakini zaidi tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake hapa duniani. Kabla tujaanza ibada ya misa takatifu, ningependa tutambue uwepo wa mapadri walioko hapa walituongozea misa, Padre Alista Makubi, paroko wa parokia Chuo Kikuu, paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay, ambaye ni mtoto wa parokia hii ya Chuo Kikuu. Mwanzo tulikuwa hilo hilo, ni mtoto ndio padre wa kwanza parokia ya Chuo Kikuu. Kwa hiyo amepasika kabisa kuja kusali kwa niaba ya baba yake Monsignor Deogratius Mbiku. Pia tunaye Padre Joseph Masenge, paroko wa parokia ya Bikira Maria Rozari Makongo Juu, na ni mkurugenzi wa Tumaini Media. Alafu tunaye Padre Moses Mbilini, paroko msaidizi parokia ya Matosa, Rich Ganga, paroko msaidizi Msakuzi, Mpande Msakuzi, alafu tuna Baba Luchano Skacha, paroko wa parokia ya Matosa, na Baba John Slinga, paroko msaidizi parokia ya Tandale. Kwa hiyo wote kwa pamoja wameshirikiana na sisi katika ibada hii, lakini vile vile tunatambua uwepo wa familia yake. Namuona kaka mdogo mtu baba yangu mzee Mbiku mdogo yuko pale. Baba tungechukua kulikuwa tukuone. Tunashukuru sana, pamoja na wanafamilia nao tuliwashirikisha waweze kushiriki pamoja na waumini wote, na natumaini kwamba vile vile kuna waumini wengine walitoka nje, kwa sababu matangazo haya yalisambaa kidogo hata sehemu zingine huko nje. Basi tuko na nia hiyo ya kumwombea mpendwa wetu na kufanya misa hii kwa ajili yake. Kuna nia nyingine za kuombea marehemu Profesa Matthew Luwanga, marehemu Oliver Isaya Kasera. Kristo mmoja anaomba huruma ya Mungu dhidi ya maovu yanayotendeka katika jamii. Kristo mmoja anaomba kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu huruma ya Mungu na ulinzi katika familia yake. Kristo mmoja anaomba Mungu awajalie wao ndugu zao waweze kufanikiwa kufanya misa nyumbani kwao. Kristo mmoja anaomba Mungu aweze kufanya toba ya kufaa kwa dhambi zake alizozitenda. Kristo mmoja anashukuru Mungu kwa yote aliyomtendea, na Kristo mmoja anawakabidhi kwa Mungu watu wote waliosema maneno ya uongo juu yake hata kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Anaomba ukweli na haki ya Mungu ikaonekane. Baba Makubi, karibu tuongoze kwa ibada ya misa.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Uwe radhi kusikiliza sala zetu tunazokutolea kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Padre Deogratius Hukumu Mbiku, na kwa kuwa alikuhudumia kwa uaminifu, umjalie furaha milele pamoja na watakatifu wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 14 aya ya 13. Mimi Yohane nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yu wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno haya aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo leo hii anajiweka mbele yetu au anajielezea mbele yetu kama nuru inayotuondoa gizani, na anaeleza wazi kwamba atayefuata nuru hiyo hatakwenda gizani kamwe. Kusudi tuweze kuelewa vizuri maneno haya, inatupasa kuangalia au kujiuliza giza hilo maana yake ni nini, na mwanadamu au mimi na wewe tunaingiaje katika giza hilo? Kirudi katika historia nzima ya uumbaji, tunaona Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu katika ukamilifu wote, alimpatia ulimwengu huu na vyote vilivyomo ndani mwake, aviratibu, aviongoze, avitawale kwa niaba yake. Mwanadamu akawa anatembea katika uwazi bila kuogopa, kwa kuwa alikuwa uhuru wote na Mwenyezi Mungu. Ila katika sura ya tatu kitabu cha Mwanzo tunaona mwanadamu alipokosa, alipoasi, alipofanya dhambi, alijificha mbali na Mwenyezi Mungu. Aliogopa kuonekana waziwazi, aliogopa kujidhihirisha kwa sababu ametenda au kwa sababu amemwasi Mwenyezi Mungu. Hivyo tunaona moja kwa moja kwamba mmoja anapokuwa katika maisha ya dhambi ndipo anapokuwa katika giza. Na tunaona vile vile kwamba kuwapo katika giza maana yake ni kule kutokuwapo mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, kutokuwa na Mungu mbele yako. Lakini mwanadamu alipoanguka katika sura hiyo ya tatu kitabu cha Mwanzo mstari wa 15, tunakutana Kile kinachoitwa Injili ya awali au ile habari njema ya awali ambayo ilianza kutangaza kumkomboa mwanadamu kutoka katika hiyo hali ambayo alishajiingiza, alishajikubalia, ili aweze kurudi katika ile hali ya kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwa mbele ya nuru. Na hilo taratibu katika historia ya wokovu tunaona linaendelea kupitia waamuzi, kupitia manabii, na utimilifu wake unaonekana katika Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kuzaliwa kwake anatajwa kama nuru ya ulimwengu. Tunasoma katika kitabu Injili ya Yohane sura ya kwanza na kuelezewa Kristo kama neno wa Mungu alikuja ulimwenguni, alikuja kama nuru, na wale ambao walikuwa ni wa nuru, maneno ya Mungu linasema waliokolewa, lakini wale ambao walikataa kuipokea hiyo nuru hawakupata huo wokovu. Ndugu zangu, hapo tunaona kwamba pamoja na ujio wa Kristo hapa duniani, pamoja na kwamba hiyo nuru imekuja duniani, bado kulikuwa kuna uwezekano wa wengine kutokuisikiliza, kutokuiangalia au kuipokea hiyo nuru. Na mfano wake tunauona katika Injili hii ya leo. Mafarisayo wanaposikia kwamba Kristo anajieleza mbele yao kwamba ni nuru ya ulimwengu, kwamba yeye aliyekuja kwa ajili ya kuangazia, kwa ajili ya kuondoa katika hilo giza la dhambi, hilo giza la maisha ya zamani, tunaona wanaleta upinzani kwamba unajishuhudia wewe mwenyewe kwamba hauwezi ukawa kweli ni nuru, na kadhalika na kadhalika. Maana bado hawataki kukubali kupokea huu ukombozi unaoletwa na Mungu kupitia mwana wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, sisi kwa ubatizo wetu tunafanyika kuwa wana warithi wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Waraka wa Paulo kwa Galatia sura ya 5 aya ya 6 na ya 7 inatuelezea hayo. Inaonyesha namna ambavyo tunapaswa kujifananisha na huyu Kristo aliye nuru, namna ambavyo tunapaswa kuyafanya maisha yetu kuwa ni nuru. Yaani Kristo anapaswa kuwa ni nuru inayoangaza, nuru ambayo ni kinyume na maisha ya dhambi, maisha ya uasi, ni kinyume na maisha ambayo yanamuondoa au yanampinga Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, pamoja na kupokea neema hiyo, pamoja na kupokea nafasi hiyo, bado tunajikuta tuna changamoto hiyo ya kuweza kutokujidhihirisha kama nuru. Na ndio maana tunashukuru Mwenyezi Mungu tunakuwa na vipindi hivi kama vya Kwaresma kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kujisafisha roho zetu, tuweze kujiweka sawasawa na kuweza kurudi kweli kuwa nuru inayoangaza watu wengine kupitia maisha yetu, kupitia mfano wa ushuhuda wetu wa kiimani. Leo ndugu zangu, tunakusanyika pamoja mahali hapa kwa namna pekee kwa ajili ya kuadhimisha maisha ya mmoja ambaye wakati wa maisha yake hapa duniani alijitahidi kuonesha kwa maneno yake na kwa maisha yake kwamba nini maana ya kuwa nuru ya ulimwengu. Tunamkumbuka baba yetu mpendwa hayati Monsinyori Deogratius Mbiku, ambaye kwa maisha yake kama Mkristo, kama mbatizwa, lakini zaidi kwa maisha yake kama padri, alitufundisha, aliishi na alithibitisha kwamba kweli amejiunganisha na huyo Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Yeye katika maisha yake, kama wengi ambao tunashuhudia na tunaendelea kushuhudia, alijionyesha.
Ambayo kila mmoja wetu anayashuhudia, iwe ni mahali hapa au mahali pengine nje ya dunia yetu hii ya chuo kikuu. Mwaka mmoja umepita sasa, kama tulivyosema kwa awali, tangu Mwenyezi Mungu apende kumwita kwake mbinguni, lakini bado kuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile hazina, kwa kile ambacho ametuachia, si kwa mafundisho ya kufundisha kwa mdomo, hata vile vile kwa maandishi kupitia vitabu na machapisho mbalimbali ambayo ameyatoa, vile vile kupitia hata namna nyingine za mawasiliano, ili kutufundisha, ili kuweza kutuinua katika imani yetu, ili kuweza kutufafanulia masuala mbalimbali ya kiimani, hatimaye tuweze kupata mwanga na sisi tuweze kweli kuwa hiyo nuru ambayo ni Kristo mwenyewe. Somo la kwanza limeelezea maisha yake kwa ufupi kabisa kwamba ni yeye ambaye anakufa katika Bwana, na ni heri huyu ambaye anakufa katika Bwana, kwa sababu maisha yake yatafuatana naye. Na kufa katika Bwana maana yake ni nini? Tunaweza tukazungumzia kwa namna mbalimbali. Kwanza, unakufa ukiwa umeunganika naye kama Mkristo katika uaminifu wote, ukifuata au kutimiza wajibu zako zile za Kikristo. Tuliyashuhudia, tuliyaona baba yetu. Lakini zaidi, ukiwa unamtumikia Kristo bila kujibakiza, amemtumikia Kristo, amemtumikia Mungu mpaka dakika za mwisho za maisha yake. Leo hii tulikuwa tunaangalia moja ya clip zilizopita katika mitandao ya kijamii ikionyesha tarehe 1 mwezi Aprili mwaka jana, siku ya Alhamisi Kuu, alikuwa bado anatumikia akiongoza ibada ya Alhamisi Kuu hapa kanisani, na siku mbili baadaye aliaga dunia. Inaonyesha kwamba mpaka hatua ya mwisho maisha yake alikuwa bado yupo na Bwana, alijitoa kikamilifu kwamba yeye alikuwa ameunganika naye si kama Mkristo tu, lakini kama mtumishi wa Bwana. Lakini tatu, kufa katika Bwana kunaonekana katika ile namna ya kumpenda Bwana wako, kumpenda huyu Kristo, kumpenda Mungu. Na yote inadhihirika kwa ule upendo ambao unamithilika na upendo wa Kristo, upendo ambao unamfanya mmoja ajitoe mzima mzima bila kujibakiza kwa maisha yake. Na ndio upendo ambao hata sisi tunapaswa tuuige, tujifunze katika utumishi wetu, katika kujitoa kwetu, wakati tunapomkumbuka na kumwenzi mpendwa wetu huyu Monsinyori Deogratius Mbiku. Ndugu zangu, maisha yake yalijieleza na yalitufundisha waziwazi. Kumbukumbu yetu itapata maana, adhimisho letu litapata maana kama na sisi tuko tayari kuyapokea na kuyaishi au kuyadhihirisha yale ambayo aliyaonesha katika maisha yake, yaani namna ambavyo tutastawisha imani zetu, namna ambavyo tutamtumikia Mwenyezi Mungu na namna ambavyo tutampenda Mungu wetu. Huko kunatustahilisha na sisi tuweze kweli kuwa na Bwana maisha yetu yote, kuunganika na huyu Mungu wetu, na hatimaye basi tuweze kumpokea yeye aliye nuru, yeye aliye mwangaza wetu, na tuweze kweli kuwa nuru ya kuangazia watu wengine, na hatimaye sote tuweze kuunganika pamoja na Baba yetu huyu na watakatifu wengine huko mbinguni, tukimlaki na kumsifu Mungu wetu. Tuendelee kumshangilia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwadhimisha Mwenyezi Mungu zaidi kwa kuyapokea, kuyafanyia kazi Na kuyafanya kuwa sehemu ya maisha yetu yale ambayo tuliyaona, tuliyasikia na tulithibitishiwa na maisha ya mtumishi wake Monsinyori Deogratius Hukumu Mbiku. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Ndugu zangu, Bwana Yesu alisema hivi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninakwenda kuwaandalia makao, ili nikija niwachukue mpate kuwapo nilipo mimi. E Mungu Mwenyezi, tutaitikia tukisema, twakuomba utusikie.
Uwakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao ya milele, e Bwana. Uwatulize marehemu walioteswa na kuhuzunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana. Wapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kwao na katika nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana. Uwakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika utoaji mimba, e Bwana. Uamshe ndani yetu sisi tulio bado hai duniani matumaini ya kukaribishwa nawe mbinguni, e Bwana. Tusaidie kupokea kifo kama sehemu ya maisha yetu, e Bwana.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. E Baba, Bwana wa makao ya milele, tunakuletea maombi yetu kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, anaishi na kutawala daima na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii sisi watumishi wako kwa ajili ya mtumishi wako Padre Deogratius Mbiku. Tunaomba kwa rehema yako sadaka hii aliyokutolea kwa uchaji katika kanisa lako ifae kumletea msamaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yako. Wakati nguvu ya ajabu ya msalaba hudhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulubiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo, Ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayotwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, utukamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Padre Deogratius Hukumu Mbiku, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, baada ya kula chakula cha mbinguni, tunakusihi ujalie mtumishi wako Padre Deogratius Hukumu Mbiku afurahi daima mbele yako kwa nguvu ya sadaka hii, kwa maana aliwahudumia watu kwa uaminifu katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni nyote kwa kushiriki katika ibada hii ya Misa Takatifu. Simame, sitaongea sana. Nashukuru mapadri, nashukuru familia ya kina Mbiku, nashukuru waamini wote kwa kuweza kushiriki pamoja nasi, waamini wa parokia Chuo Kikuu na wa nje ya parokia Chuo Kikuu ambao wamefika kwa ajili ya ibada ya Misa Takatifu. Na tuendelee basi kumwombea mzee wetu katika ibada ya Misa Takatifu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumkumbuka na kumkaribisha katika makao yake huko mbinguni kama bado. Tunapewa taarifa hapa, walikuwepo watu wa kutoka Radio Tumaini na wakawa na rekodi ibada ya Misa Takatifu, watairusha kesho saa 3:15 usiku. Na hivyo vile vile tunashukuru uwepo wa vyombo vya habari Tumaini Media, Breeze TV pamoja na Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako. Zaidi ya yote basi, Mungu azidi kutubariki na tuendelee vyema na mfungo wetu wa Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana